Habari, hii ni Meridian Sport na mimi ni Nasra Ikaji, na hii leo katika ofisi zetu za Meridian Sport tumetembelewa na mchambuzi kabisa nguli hapa Tanzania ambaye ni Musa Mwakisu, na tutaenda kuzungumza mambo yanayohusu soka la bongo la hapa Tanzania. Mambo vipi?
Safi Nasra, vipi?
Salama kabisa. Kwanza karibu katika ofisi zetu za Meridian Sport.
Asante sana na nimekaribia. Unajua Yanga wanaonekana kwamba walipata pre-season nzuri pale katika kambi yao ya Avic Town, kwa sababu michezo yao ya ngao ya jamii, namna ambavyo wamekuwa wakicheza vizuri sana, kwa sababu Nasra, timu ambayo haijakutana kwa muda mrefu, kwa maana baada ya mapumziko ya ligi, lakini kucheza katika kiwango kile ambacho walichokionyesha katika michezo ya ngao jamii si jambo dogo. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi amefanya kazi kubwa sana katika viwanja vya mazoezi, na mimi binafsi nilipata kumwambia mtu mmoja kule ninapokaa kwamba naiona Yanga inaweza ikawa ni timu hatari sana, kwa sababu jinsi nilivyokuwa nawaona wanapokuwa hawana mpira wanautafuta kwa haraka, lakini pale wanapoupata ule mpira wanafanya maamuzi ya haraka, pasi za haraka. Mechi yao ya mwanzo wamecheza vizuri sana, kwa sababu ukitazama mchezaji kama Stephane Aziz Ki amerejea katika ubora wake kwa mara nyingine tena, ameweza kufunga bao muhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla, Nasra, ni Yanga ambayo naiona inakwenda kushindania taji lake la tatu baada ya kutoa mataji mawili msimu uliopita, kwa jinsi ambavyo nilivyowaona.
Lakini huoni kwamba ni mapema sana kusema kwamba Yanga ataenda kutetea taji lake la tatu mfululizo?
Performance yao ndo kitu ambacho kinachonipa hii jeuri ya kusema kwamba Yanga inakwenda kupambania hii nafasi na jinsi ambavyo wanavyocheza, kwa sababu hawajaanza taratibu, wameanza wakiwa wa moto katika michezo yao ambayo wamecheza. Wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, wameshinda. Wamecheza dhidi ya Azam, wameshinda. Wamecheza dhidi ya Simba, wametoka suluhu, wamekuja kufungwa katika mikwaju ya penalty. Ndani ya dakika 90 wamecheza michezo yao, hawajaruhusu bao lolote, lakini wameweza kufunga magoli 9 kwa maana ya mchezo dhidi ya Kaizer, mchezo dhidi ya Azam, lakini pia mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo performance yao ni performance nzuri kwa ujumla.
Hebu tuzungumzie kwamba baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Simba haina muunganiko kwa sababu imefanya mabadiliko ya wachezaji wengi, lakini Yanga pia naona wachezaji waliosajiliwa pia ni wengi. Wewe ile kwako imekaaje?
Nafikiri pre-season ya Simba ambayo ilifanyika Uturuki, kuna muda ilitetereka baada ya mwalimu wao Robertinho kwenda nchini Brazil kufanya refresher course, kwa maana ya kujaribu kujiweka sawa katika kozi ya ukocha, na matokeo yake ni kama vile kuna program sawa aliweza kuacha kwa walimu wenzake, lakini unajua unapokuwepo mwalimu mkuu ile program unaisimamia vizuri. Kwa hiyo ni pre-season fulani ambayo kidogo iliingiliwa na kuondoka kwa mwalimu. Kwa hiyo Simba kidogo wanajitafuta, lakini kitu kizuri kwa Simba wanacheza na wanapata ushindi. Sasa hii ni kitu ambacho kinawapa hali ya kujiamini. Sawa, hawachezi vizuri baadhi ya michezo, lakini wanapata matokeo chanya, na hicho ndio kitu kizuri. Na pale ambapo wachezaji wao watapopata muunganiko mzuri watakuwa wa moto zaidi, na hicho ndio kitu kizuri kwa Simba, kwa sababu wanacheza kama timu kubwa. Sawa, hawachezi vizuri, lakini wanapata matokeo mazuri zaidi mbele ya wapinzani wao. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo inapitia tu kipindi kidogo cha kukaa sawa. Watapokaa sawa zaidi, inaweza ikawa ni mateso kwa wapinzani wao.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sababu ya Simba kutokuwa na muunganiko ni kuanza pre-season bila ya mwalimu wao.
Of course bila mwalimu kuna baadhi ya program lazima zilitetereka kidogo, kwa sababu mwalimu mkuu alimwachia mwalimu msaidizi ili aendelee na programs. Kwa hiyo unajua wakati mwingine unapokuwepo mwalimu mkuu kuna vitu vingi unaweza ukavisimamia kwa pamoja, ingawa baadaye alirejea, na namna ambavyo timu inavyocheza unaona kwamba wanapata matokeo chanya. Sawa, hawachezi vizuri, lakini bado kuna kitu kipo ndani ya vichwa vya wachezaji wa Simba kwamba wao ni timu kubwa, namna ambavyo wanavyocheza dhidi ya wapinzani wao ni lazima wapate matokeo, kitu ambacho tumekiona. Wamecheza na Mtibwa, wameshinda goli 4 kwa 2. Mwanzoni kabisa waliweza kuongoza kwa magoli mawili, lakini baadaye wakaruhusu kutokana na kukosa tu muunganiko, kukosa tu kutafsiri mchezo ndani ya dakika zile ambazo waliruhusu magoli, lakini baadaye wakarejea wakafunga magoli mawili na kupata ushindi wa goli 4 kwa 2. Kwa hiyo bado timu ya Simba ipo katika ule ubora ambao wa kupata matokeo chanya.
Musa, unaposemea kwamba Simba haina muunganiko, kwa hiyo unataka kutuambia inabidi sasa utueleze kwamba huo ukosefu wa muunganiko kwa upande wa Simba unaanzia eneo gani, na vipi kuhusu statement yako ambayo umesema kwamba hakuna muunganiko, kwa hiyo inabidi na kuna tetesi ambazo zinatembea kwamba Simba wanahitaji kumsajili kiungo mwingine.
Ya, kwa maana ya muunganiko Nasra, ni kutoka katika eneo la ulinzi, eneo la maandalizi, kwa maana eneo la katikati na eneo la ushambuliaji. Kuna mazingira yale ya kuzoeana kwa wachezaji, ni kitu ambacho wakati mwingine kinakuwa kama vile kinakosekana, kwa sababu ukitazama mchezo dhidi ya Mtibwa, Simba walikuwa na uongozi wa magoli mawili, lakini kwa haraka wakaruhusu magoli mawili yale ya kusawazishwa na Mtibwa Sugar. Lakini pia kuna muda unaweza kuona labda mchezaji kama Onana namna ambavyo anavyokosa nafasi za magoli, lakini pia unaweza kutazama mchezaji kama Miquissone anapata chansi lakini anashindwa kuzitumia. Kwa hiyo unaweza kuona kisaikolojia kama vile hawajakaa sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mtambuka Nasra, kwa sababu ukitazama ni kitu ambacho kinatengenezwa katika viwanja vya mazoezi, na ndio maana nikazungumza faida kubwa ya Simba, licha ya kwamba hawapati muunganiko, bado wanapata matokeo chanya kutokana na uzoefu wa wachezaji waliokuwa nao, wanajua namna gani ya kuitetea beji ya Simba. Lakini pia nikirejea kwenye swali lako katika eneo la kiungo, Simba wana Kanut, wana Mzamiru, wana Ngoma, ni wachezaji watatu wa eneo hilo la kiungo. Ni lazima pia watafute mchezaji wa nne, kwa sababu inawezekana labda Ngoma akapata majeraha, Kanuti akapata majeraha, kwa hiyo anaweza akapatikana tu Mzamiru peke yake. Kwa hiyo kiufundi ni lazima wawe wachezaji wanne, kama inaweza ikatokea. Ngoma anacheza vizuri, ingawa shida yake moja, anatafsiri mchezo vizuri, lakini ile spidi yake ya kucheza labda box to box kama kiungo wa eneo moja kwenda jingine, mimi binafsi naiona kama vile ni mtu ambaye ana stick katika eneo lile la kiungo, lakini pia mwenye uwezo mkubwa wa kutafsiri, lakini hana nguvu kubwa ile ya kupambana katika eneo hilo. Lakini Mzamiru ni mmoja kati ya wachezaji ambaye anaweza kucheza katika eneo kubwa ndani ya uwanja. Even hata Kanuti anaweza kucheza katika eneo kubwa la uwanja, ingawa kwa Kanuti shida yake moja ni ile toughness, yani ule kucheza kwa nguvu sana, wakati mwingine anakuwa anapata kadi za njano, lakini ukitazama Ngoma anacheza vizuri. Kwa hiyo hapa ni ongezeko tu la mchezaji wa kiungo. Nafikiri yupo mchezaji wa kiungo, nafikiri anaitwa Abdalla kama sikosei. Ni mchezaji ambaye inawezekana labda hajaaminiwa, labda kama atapokuja kuaminiwa inawezekana ikawa ni msaada ndani ya Simba.
Lakini hapo hapo kwa Fabrice Ngoma kuna baadhi ya mashabiki walisema kwamba ilikuwa haina haja ya Simba kumwacha Mkude na kumsajili Fabrice Ngoma kwa sababu Mkude anafanya zaidi ya kile ambacho anakifanya Fabrice Ngoma. Wewe kama mchambuzi unasemaje kuhusu hili?
Nafikiri ni uzoefu wa Ngoma. Unajua Ngoma amecheza DRC Congo, amecheza Morocco, kwa hiyo kuna uzoefu kidogo ambao ameuleta ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Sawa, Ngoma kuna muda anacheza labda kama Mkude, lakini kuna baadhi ya vitu Ngoma ameviongeza, ule usahihi wake wa upigaji wa pasi, muono wake, namna ambavyo anatafsiri katika eneo la kiungo, ule uzoefu wake wa kucheza Morocco ni kitu cha ziada ambacho amekileta ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba walifanya sahihi kumsajili Ngoma.
Na vipi kwa upande wa Azam? Wao mambo yameonekana kwamba kwenda vibaya hapa nyumbani. Unawazungumziaje kutokana na usajili ambao umeufanya, lakini kutokana na kwenye ligi pia at least wameanza vizuri?
Ya, wameanza vizuri dhidi ya Kitayose ya ushindi wa goli 4, licha ya Kitayose kuwa pungufu, lakini na wasifu Azam waliweza kutumia yale madhaifu ya Kitayose na kuweza kutumia na kufunga mabao 4. Lakini kwenye michezo ya kimataifa hawakucheza vizuri sana, waliruhusu magoli 2-1. Nafikiri Azam kuna baadhi ya wachezaji labda wanakosa motivation ya kuthamini ile jezi ya Azam. Nafikiri wanatakiwa waamke wachezaji wa Azam kwa sababu wanapata kila kitu, kwamba Azam inakwenda kuwa timu kubwa katika soka la Tanzania kwa sababu wamepata ubingwa mara moja, lakini pia wameshiriki michuano ya kimataifa mara kwa mara. Lakini hii nafikiri ni wao kuwaonea uchungu matajiri wao ambao wamewasajili, kwa maana ya kuwalipa kile ambacho wanachokitoa kwa ajili yao. Ni wachezaji wenyewe kuwa na motivation kubwa ya kuipambania jezi ya Azam. Lakini kama watacheza tu Kwamba hii ni biashara tu bwana, wao matajiri wanatoa pesa, mwisho wa siku watabaki vile vile.
Sasa kwenye huu usajili sasa wa hizi timu kubwa mbili, Simba na Yanga, unafikiri ni wachezaji gani wakati ya hizi timu mbili ambao wameonyesha kiwango kikubwa?
Nafikiri wachezaji wa Simba kama Onana kuna kitu ameweza kukionyesha. Miquissone ya japo ana issue ya match fitness, lakini ameonyesha kitu fulani kwamba ni bado yuko vile vile. Che Malone ameonyesha kitu kizuri katika eneo la ulinzi. Ngoma ameonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo ni usajili mzuri kwa Simba, namna ambavyo wamesajili. Mimi sina mashaka nao, ni wao tu wachezaji kuweza kuonyesha kile ambacho klabu zimeweza kuwaamini.